Harusi yangu ilikuwa inafaa kuwa kwa hoteli kubwa 680.
Mhm. Mhm.
That time it was booming.
Mhm. Ehe.
So mimi nikasema kwa vile nimependeza, sikutaka kuvaa kitu yoyote, nilikuwa nataka kitu ambapo inanifunika modest kama hawa na bado inakaa ina stylish.
Kama hao. Mhm.
Yeah.
So ukafanyaje, ukairisha harusi ama ukajitengezea mwenyewe?
No, nikajitengenezea mwenyewe.
Mhm.
Yes, mimi mwenyewe nilijitengenezea nguo mbili.
Mhm.
Moja nilinunua tu huko karibu na Jamia Mall, nikajifanyia, haikukuwa modest, ilikuwa tu mkono fupi.
Mhm. Mhm.
Nikazunguka town kila mahali kutafuta material, nikajitengenezea ikakawa na mkono refu.
Mhm.
Ambapo ndo nikaweza kuivaa.
Mhm.
Yeah. Ya pili, yeah, normally tunavanga mbili, tatu ama moja kwa harusi.
Mhm.
So mimi niliopt kuvaa mbili since hakukuwa na variety that time.
Mhm. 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 Na ulipomwambia mama kwamba mimi natengeza nguo yangu ya harusi mwenyewe.
Yes. Yes, hakuwa ananiamini, anasema utaanzia wapi, hujui kitu yoyote. Sema wacha nijaribu tu.
Mhm.
Na baadaye nikapendeza kabisa.
Mhm.
Yeah. Ya pili nikavaa tu the normal kama hii tu, the normal shash. But that time ambayo ni hii haikuwa na hizi madoidodoido, ilikuwa plain na sikushonesha hivi.
Ambayo ni hii. Mm. Mm.
That time hakukuwa na hii style.
Mhm.
Tulikuja nazo baadaye.
Mm.
Nilifunga tu kama normal dress.
Mm. Okay.
Nilifunga tu kama normal dress.
Mm.
Hii plain ya red, ya green in green, nilivaa in green na white dress.
Na watu walivyokuona jinsi ulivyopendeza ndivyo ulivyoanza kupata customers ama ndo biashara ilianza vipi?
Yes, yes. No, kila mtu alikuwa ananiuliza, marafiki zangu, unajua kwa marafiki zangu wote walikuwa university that time.
Mhm.
Na mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuolewa.
Mm.
So kila mtu akitaka kuolewa, mimi ndo wananikujia.
Mm.
Ni aje, umefanya aje kupata the best dresses? Yes, no, sikuwatengenezea kwa sababu that time, uko married, early marriage, uko university bado unahitajika kufanya vitu mingi, so siwezi nikakuwa committed.
Ukawatengezea wenyewe. Mm.
So kenye nilikuwa nafanya, nilikuwa nazunguka na hao kutafuta vitu, alafu na change the style kidogo, nikaa nimekuwa designer chini ya maji.
Mm. Mm. Mhm. Mm. But sasa umekuwa designer mtajika.
Yes, saa after nimemaliza shule 2018, nimegraduate 2018 June ndio properly sasa nikafungua kwa the help of my husband, he's very supportive, my family wote wamenisaidia, nikafungua biashara duka yangu ya kwanza huko town.
Mm. Mm. Mhm. Okay. Okay.
Ka small shop RNG.
Mm. Okay, sasa shukran sana Fahma.
A small shop next ndo nikaenda.
Naambiwa kwamba muda umetupa kisogo, tungependa tuzungumze mengi kuhusiana na biashara yako, lakini mtu akikutaka kwa Instagram unapatikana kwa njia gani?
Yes. Fahma Naleey. Kwa Instagram, TikTok, WhatsApp, yes.
Fahma Naleey kwa yule Fahma Naleey kwa wale wote ambao wamependa hizi nguo, manake mmoja ameshaweka oda, Faiza ambaye ni producer wetu siku hii ya leo, ambaye ni mhariri pia, amesema anataka ile ya shilingi 60,000, kwa hivyo umwekee.
Oh, thank you. Yeah. Okay. Sawa.
Sawa sawa.